Tunavyopigika sisi na wao wanapigika. Niwaambie tu, sio wote wamekaa wako hapa polisi. Waangalieni, mwangalie pale, mwangalie pale, mwangalie pale, angalia sare zao. Ziko sawa? Haziko sawa. Hata wao serikali ya CCM inawaibia pesa. Kwenye ripoti ya CAG imesema pesa za kujikimu ambazo wanakatwa polisi, pesa wanasema kufa na kuzikana zile ambazo polisi wanakatwa kwenye mishahara yao, wanatoa kwa hiari yao, zimepigwa na CCM. Polisi wanapaswa wapewe uniform mpya kila baada ya miaka kadhaa. Siku hizi polisi wanapewa vifungo tu. Ukitazama wakija hapa, ndugu zangu hao wakikaa foleni hapa, vitakavyofanana nao kila mtu vitafanana ni vifungo na vyeo, kwa sababu polisi sura hii kisha anakwenda kutafuta kitambaa chake, anashona, anafananisha na kile alichokuwa nacho zamani. Wakisema tulipe pesa zetu za posho za usema, hamna. Kwa hiyo hawa ni wenzetu, na wao wanapitia machungu haya haya tunayopitia, ila wanashindwa kusema. Ndio maana tumesema kwenye uchaguzi huu unaokuja, watu wache tucheze ngoma na CCM. CCM ndio saizi yetu. Hawa migambo, mbona migambo wote hivi? Kuna mgambo ambaye anamiliki na pikipiki? Migambo wote mbona ni wachovu tu. Tuanze kuhangaika na migambo. Hawa migambo tuache waende. Tutahangaika na CCM, tunacheza nao ngoma vizuri sana. Niwaambie, mwaka 2014 nakumbuka Mselo na Gwamaka, wadogo zangu hawa tulikuwa nao kwenye operation jimbo hili. Jimbo la Ileje au wilaya ya Ileje kwenye serikali za mitaa mwaka 2014 kwa mkoa wetu wa Songwe ndio iliyoongoza kuwa na vijiji vingi na vitongoji vingi. Kwa chama kipo hapa. Wananchi hao wanaojificha moyoni mwao wanajua wanayotenda. Wana visasi moyoni mwao. Nimekuwa mimi naongea na CCM. Wanasema kwamba sisi mwaka huu uchaguzi huu waliopewa pikipiki na wanaokula viposho ndio wana CCM. Sisi Chadema na vyama vingine vya upinzani tusimamishieni watu sahihi, tunawapeni kura. Kwa hiyo na jimbo hili, wilaya hii, viongozi wangu, nendeni mkawasimamishia watu sahihi wanaoweza kuwatetea Tanzania. Tunashinda vijiji vya kutosha, tunashinda madiwani wa kutosha, tunakwenda kuchukua mbunge kwenye jimbo hili na Wanaileje watanufaika. Kamwe hawataona uchungu kuzaliwa Ileje na kuwa kwenye halmashauri ya Ileje.